Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Azam huu mchezo inabidi waionyeshe dunia wamebadilika.
Azam.
Azam wanaenda kucheza na Simba wakiwa hawajabadilika. Azam wanakutana na Simba wakiwa hawajabadilika. Wanatakiwa waionyeshe dunia wakiwa wamebadilika. Kwa nini? Azam siku za hivi karibuni imekuwa ni timu ambayo inafanya makosa mengi sana kwenye safu yake ya ulinzi. Timu ikicheza ikionyesha haina mzani mzuri. Wanakwenda kucheza na Simba, moja ya timu ambayo katika ligi imeunganika vizuri. Kwenye ligi yetu ya NBC imeunganika vizuri. Inacheza kama timu. Sasa Azam ambayo ina makosa mengi yanayoigharimu timu kwa madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja, wanakwenda kucheza na Simba katika mazingira haya, maana yake wanatakiwa waende kucheza na Simba wakiwa wamebadilika. Kama hawatobadilika, tunaweza tukaona Azam wanapewa adhabu zile zile wanazopata na Mashujaa, Azam wanazopewa na Pamba, ndio watapata adhabu ile, kwa sababu Azam shida yake kubwa, timu yao haina mzani. Penda kushambulia kupitia pembeni. Washambuliaji wake nje ya mashambulizi ya pembeni hawawezi kushambulia staili nyingine tofauti. Timu yao haina muunganiko mzuri kujijenga kama timu inapokuwa haina mpira. Azam bila mpira hawana timu imara sana, kitu ambacho kinawapa wakati mgumu sana. Ndio maana imekuwa rahisi kupenywa na kushambuliwa sana. Sasa kama hawatobadilika kwa staili ya uchezaji, siwategemei kuona watacheza mechi nzuri na Simba, Simba ambayo imeimarika mno kucheza kama timu kwa ligi yetu ya NBC. Nazungumzia NBC hapa. Songea sema mbona huko umesema huku? Nazungumzia NBC jamani. Sio huko kwa wakubwa. Huko kwa wakubwa tumetoka klabu bingwa.
Shaondoka huko klabu bingwa.
NBC Azam kwa Simba, Azam iende ikiwa imebadilika. Isipobadilika wataingia kwenye matusi, wanauza mechi. Kwa sababu timu yao mwenendo wao haufurahishi.
Kwani Azam inakuwaga shida ni nini? Ukiangalia Azam ina kila kitu.
Haichezi kama timu. Shida ya Azam ni kutokucheza kama timu ikiwa haina mpira. Football ina moment mbili tu. Off the ball, with the ball. Nidhamu yako ukiwa na mpira iendane na nidhamu yako ukiwa huna mpira. Ukiwa huna mpira it's a fight. If you win the ball it's a game. Unapokuwa na mpira uko kwenye mchezo. Huna mpira vita, mpira rudi kwenye himaya. Azam muda wa kurudisha mpira kwenye himaya ni tofauti na muda ambao unakuwa na mpira mguuni. Inawapa wakati mgumu timu na ndio wanachopitia kipindi kigumu.
Kwa changamoto hapo sasa itakuwa ni kocha, maana ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Azam ukipima na Simba unaona kabisa hawa ni watu ambao wanaweza kashindana kabisa.
Inategemeana. Inaweza ikawa coach, lakini inaweza ikawa wachezaji hawabebi majukumu ya coach. Wakati mwingine coach anaweza kaathiriwa na wachezaji tu wasiobeba majukumu. Kama mtoto mtukutu. Wachezaji wa Azam kama mtoto mtukutu. Ukiwaona kwa macho wazuri, lakini kuipa faida timu ni tofauti. Ndio shida ya Azam.
Naomba urudie kocha kwamba
Azam wachezaji wake kama mtoto mtukutu. Ukiwaona kwa macho handsome boy, lakini kumpa majukumu wa baby. Ukitoka kwa kutaja Mtasingwa, ukitaja Faisal, ukitaja nani, unaona timu hii. Lakini kukupa matokeo kama ambavyo inaonekana ni vitu viwili tofauti. Sasa Azam wanacheza kama watoto watukutu.
Kuna maneno yanaendelea kwamba Azam na Simba anakuwa na ubabe, lakini Azam akicheza na Young Africans kunakuwa kuna ule ushindani. Kocha, nataka uniambie, umegundua kweli katika mechi za Simba na Azam zinakuwa ni tofauti katika mechi za Yanga na Azam?
Hilo katika mpira wetu huwezi kulikwepa kulisema, kwa sababu kuna wakati tunayaona na tunasema, kwa sababu mpira wetu sasa hivi matokeo ya nje ya uwanja yanatafutwa sana kuliko ndani ya uwanja. Si timu hatutengenezi ndani ya uwanja, tunatengeneza timu nje ya uwanja. Ndio maana tunatumia muda mwingi sana kusifia timu mbovu. Timu hata ikiwa ya kawaida inataka kuonekana bonge la timu hii, robo finali, hii finali, finali. Finali kwa washambuliaji hao. Washambuliaji kama unapepea embe za mdonde.
Kocha, turudi kwenye ile swali ambalo nimekuuliza. Ni kweli kuna uhalisia katika kuna utofauti kati ya mechi ya Simba na Azam na Yanga na Azam?
Upo tofauti. Upo tofauti.
Tofauti hasa ni upi? Mechi za Simba Azam wanakuwaje na mechi za Yanga Azam wanakuwaje?
Wanakuwa aggressive sana mechi na Yanga. Mno. Mechi ya Simba sio aggressive. Na hili vyanzo vimetoka huko ndani, wachezaji wao wale kucheza huko ndani. Amezungumza kaka yetu nani yule?
Dube pia tulimsikia.
Kazungumza Dube, kazungumza kaka yetu Amri Kiemba, legend, kacheza yule.
Amri Kiemba.
Sasa akizungumza shahidi aliyekuwa ndani, mimi natafuta ushahidi kutoka wapi? Kazungumza legend, kacheza.
Wanatumia ule ule.
Kazungumza Dube, kacheza Azam. Mimi na wewe tunatoka wapi tusiseme? Hao ndio vyanzo vyetu. Chanzo cha Azam kukaza mbele ya Simba ni Dube na Amri Kiemba.
Chanzo cha Azam.
Chanzo cha Azam kukaza mbele ya Simba, waliotusaidia hizi taarifa ni Dube na Amri Kiemba ambao wamecheza huko Azam. Kwa na sisi tunaungana nao, ndio wanakaza. Sisi tunaona kwa macho.
Na tulimsikia pia msemaji wa Simba juzi kwenye moja ya interview alikuwa anasema kwamba michezo ya kuamua wao kuchukua ubingwa ni dhidi ya Azam na Young Africans.
Sasa na ndo tukasema chanzo cha Azam kukaza mbele ya Simba wala hakihitaji ushahidi. Ni Dube na Amri Kiemba ndo ametuambia. Na sisi tumewasikiliza kwa sababu walishawahi kufanya kazi Azam.
Mechi hii Azam anaweza akapata matokeo kwa Simba kwa namna umewataka wabadilike, lakini hata kama wanabadilika kweli Azam atakuwa serious na kupata matokeo kwa Simba?
Wakibadilika. Wakibadilika. Na washawahi kubadilika. Ziko mechi Azam wameshinda dhidi ya Simba.
Muda mrefu lakini kidogo umepita.
Wakibadilika. Sasa wakibadilika. Nimesema Azam kama mtoto mtukutu tu. Kwa uso unaweza kumuona ana nidhamu, anaelekea, ukimpa majukumu afanye. Lakini haina maana kwamba akiacha utukutu wake afanye. Kwa nini? Wana wachezaji wazuri kwa kuimplicate mmoja baada ya mwingine. Lakini majukumu yao kucheza kama timu ndio wanatusikitisha. Tangu tunaona CAF Champions League wanaondolewa mapema na EPL. Tusikitika sana. Hawa hawa tunasikia wanatusikitisha sana. Na tunawasikitikia kweli, wanatuumiza. Lakini hata tuongea hapa hawasikii. Azam hawasikii. Kama mtoto mtukutu timu yao. Ndio maana ukiniuliza kocha, tatizo ni kocha, tatizo ni wachezaji. Naambia wote wanategemeana kwenye matatizo. Sababu anaweza kututhibitishia tofauti ni kocha, lakini pengine mpaka management yao. Kwa hiyo ndio hilo shida iliyokuwepo Azam. Lakini Azam wakibadilika, wanayo timu, wanao wachezaji wazuri. Ila sasa hawana timu nzuri kupitia hao wachezaji, ndio maana wanaona matokeo yao hayaeleweki. Sababu leo kama huwezi kushinda dhidi ya JKT Tanzania, huwezi kushinda dhidi ya Namungo, huwezi kushinda dhidi ya, unakuwaje bingwa wa ligi wa nchi hii?
Kocha, ni wazi mechi za Azam na Simba zinakosa nguvu ama zinakuwa ni mechi kama Singida Black Stars na Young Africans, kwa hichi ambacho kinaongelewa kama ni kweli wakina Amiri Kiemba.
Dhana hii ikija watu wanaamini hata Simba akimfunga Azam kihalali, tutarudi kule kule. Tutarudi kule kule. Kwamba sasa hii inakuwaje? Kwa sababu yanazungumzia. Unajua kitu kinachosemwa kinatuletea emotion damage. Sasa hivi kila mtu anaamini Azam kukutana na Simba bwana ndio hivyo. Kwa sababu waliosema wamewahi kufanya kazi Azam. Na hakuna mahala pamekanushwa. Hamna siku Azam wametoka mbele wamekanusha hii.
Zaka za kazi aliibuka na kusema kwamba Amiri Kiemba ni muongo.
Uongo upi sasa? Amri alikuwa anafanya kazi mule.
Na kacheza kama wachezaji.
Dube kacheza mule.
Dube alisema kuna watu wanaenda
Zaka ni msemaji ambaye tunaamini anakuja kuitetea taasisi yake. Sababu hakuna mahala pamekanushwa. Ukanushaji wake wa kwanza ingekuwa kutaka ushahidi wa watu wanaotuhumu kama ni lini tulifanya hivyo vitu. Lakini hakuna kukanusha. Kwa hiyo ndio changamoto ya Azam. Kanaongea hapa. Lakini katika uhalisia sioni kikosi cha Simba cha kuleta Confederation hapa. Kwa ubingwa, yani tukapokea airport pale ubingwa kwa kikosi hiki.
Wenyewe wana matumaini na hata Mungu mwenyewe ameibuka akasema tunalitaka.
Matumaini ni imani. Matumaini ni imani. Nataka kusema wasema wanafungwa. Wanasemaje wanafungwa? Matumaini ni imani. Mimi nakwambia kwa namna Simba ilivyo, ubora waliokuwa nao, wana timu nzuri. Ila sio timu bora ya kuleta ubingwa wa Confederation hapa.
Tufanye uwekezaji gani kwa namna ambavyo tuweze kucompete katika mashindano ya kimataifa?
Kuwa na wachezaji shindani zaidi wanaweza kutuamulia mechi ngumu. Na hapa baada ya mechi ndio watu wataanza kuona kiungo huyu sio wa kimataifa huyu, tutafute namba 10 mwingine, ndio tunaanza hapa. Beki huyu sio tufanye. Kwa nini? Kwa sababu hatua hii ndio tunayosumbuka hii ya robo finali. Hatua hii inataka wachezaji bora, sio wachezaji wazuri. Hii sio wachezaji wazuri, inataka wachezaji bora. Ndio maana nikakwambia hatua hii ni ngumu. Na Watanzania tunapenda uongo. Kuleta Confederation hapa Simba kwa kikosi hiki ni ngumu. Wala sio kufurahishana, kurahisishana. Kama una mshambuliaji anataka nafasi 20 afunge moja. Mechi zinazokwenda sasa hivi upate hata nafasi. Ngadu kwa ngadu ndio hii.
Kocha, ukiachana na hilo tumulike mchezo wa Simba na Azam.